Rais Uhuru Kenyatta amekariri kuwa serikali itazidi kuwekeza kwenye miradi ya kuimarisha usalama nchini licha ya changamoto zilizopo ikiwemo ugonjwa wa COVID-19. Rais amesema kuwa kuwekeza kwenye teknolojia ya kisasa ili kukabiliana na uhalifu nchini pamoja na kuwapa mafunzo ya kisasa walinda usalama kutasaidia katika kuzima changamoto ibuka za kiusalama. Rais alikuwa akizungumza katika makao makuu ya mafunzo ya polisi wa kudhibiti mipaka huko Kanyonyo katika kaunti ya Kitui ambapo pia alifungua mradi mbalimbali ya miundo msingi. Rais alisifia ushirikiano wa maafisa usalama wa vitengo tofauti kudhibiti mipaka ya nchi. Aidha, Rais Kenyatta alizindua magari matano kutoka kwa serikali ya Marekani ambayo itasaidia polisi kushika doria mipakani.
So my government will therefore continue to upgrade the facilities and amenities committed to you as part of our transformative reform agenda for the security sector. Indeed, just this morning we sat in the National Security Council and we approved for additional equipment, especially to our special units like yourselves, for body armor, for vehicles, for weaponry, to ensure that you are able to execute your mandate with the best available equipment being made available.